Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba hatua ya kwanza kama sura ya kwanza na ya pili inavyoeleza, inaelezea jinsi Mungu alivyoumba, na ile sura ya pili ilikuwa ina summarize kazi alizokuwa amezifanya Mungu kwa kuangalia na kukamilisha kila kitu ambacho kilikwisha kimeumbwa. Lakini hii sura ya tatu inaonyesha anguko la mwanadamu kupitia adui huyu mkubwa nyoka. Tunaona lugha aliyoitumia ilikuwa ni lugha ya kiuchokozi sana. Mpendwa, unaposoma Biblia na hasa kipengele hiki unajifunza jinsi ambavyo tangu mwanzo mdomo wetu ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Yakobo panasema kwamba, katika ile Zaburi panasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Lakini mwisho wa siku katika Yakobo panasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini hatari zake ni kubwa mno. Na tunachokiona ni kwamba huyu mwanamke aliposikia maswali ya yule nyoka, kwa furaha kubwa alielezea yote kana kwamba anaongea na ndugu yake. Lakini tunachokiona kilicholeta shida ni pale nyoka alipokumbuka ya kwamba huyu mtu tayari anazo amri, anayo masharti aliyokwisha pewa na Mungu, na mwisho wa siku huyu ataishi milele katika dunia hii. Akamwambia si kweli, badala yake mkila matunda haya nyinyi mtakuwa na akili na mtakuwa mmefunguliwa macho, mtakuwa kama Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi shetani anapotuwinda katika wokovu wetu hujaribu kutusogeza mahali ambapo si salama. Mara nyingi hutamani kuona mambo makubwa yakionekana maishani mwetu hata kama hatujafikia umri wa kuyaona. Adamu na Hawa katika umri wao walikuwa bado ni watoto wanaotambaa, pengine bado wanalelewa. Kwa hiyo halikuwa hawajafikia wakati wa kuyajua mema na mabaya kwa mujibu wa Biblia. Lakini nyoka kwa haraka haraka kawasukuma kwenye kutaka kuyajua, na matokeo yake likawa anguko la dunia. Na anguko lile lilichukua miaka mingi sana mpaka Bwana wetu Yesu Kristo alipoweza kutokea na kuja kukomboa ulimwengu. Na baada ya anguko ndipo zilitokea kazi mbalimbali. Ukiangalia ile kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 6, niombe mtu asome ile sura ya kwanza, panaonesha viashiria au cheche zilizozalishwa na hatua ya wanadamu hawa kumwasi Mungu. Ile sura ya 6 mstari wa kwanza panasema, ikiwa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuweko duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Sasa Bwana hapo alihuzunika. Sikiliza nikwambie mpendwa, Mungu alipofika katika ile bustani ya Edeni akagundua ya kwamba watu hawa wamekwisha kujichafua kwa sababu wameenda nje na mstari na mpangilio na maagizo yake. Tunaona ya kwamba Mungu, ukisoma pale chini utaona jinsi ambavyo kwa huruma zake mwenyewe alipoona watu wale wameshona majani ya mtini ambayo atakaponyauka atakuwa amekatika katika yawezi kuwahifadhi, Biblia inatuambia kwamba alichinja mnyama na yule mnyama alichunwa ngozi yake na zile ngozi zikatumika kuwafunika miili yao. Tunachoamini ni kwamba ngozi ya mnyama kwa kamili yake inadumu kwa muda mrefu kuliko jani la tini ambalo likipigwa na jua tu limeharibika. Kwa hiyo tunaona kwamba mpango wa Mungu kwanza alianza kuwastiri wanadamu hawa, akawaondoa kwenye aibu iliyokuwa imewatembelea ghafla, akawafunika kwa ngozi ya mnyama. Tunaona kwamba hii ni juhudi binafsi ya Mungu aliyoifanya kwa wanadamu. Lakini kadri walivyoendelea kuishi katika dunia, tunachokiona katika hii sura ya 6 sasa ndizo cheche ambazo zilizidi kumchefua Mungu, kwamba wanadamu hawa sasa walishindwa kujitambua, wakashindwa kutenganisha wema na uovu, wakashindwa kujua hili ni baya au sio baya, kwa sababu walikuwa wanaendeleza mpango ule ule ambao uliwaletea aibu, kwamba wanadamu hawa baada ya kuwa wamekuwa wengi, mwingiliano ni mkubwa kama ilivyo leo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mwingiliano umekuwa mkubwa sana. Aliyeokoka na ambaye hajaokoka sasa huwezi kumjua. Sasa inafika mahali aliyeokoka anajipima kwa asiyeokoka na asiyeokoka naye anajipima kwa aliyeokoka. Ndicho kilichotokea wakati huo, kwamba wana wa Mungu ambao walikuwa wanamjua Mungu, ambao walikuwa watoto wa wataua, ambao tunaweza kusema walikuwa ni watoto wa maaskofu, ndio walioanza kujiingiza kwa mabinti wa wanadamu, watoto waliozaliwa kwenye kizazi cha ukaidi, kizazi cha Lameki, kizazi cha Kaini aliyemuua ndugu yake, ndio walioingiliana na watoto wa Mungu waliokuwa wamezaliwa kwa kitoto cha kwa ukoo wa kitaua, ukoo wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amemtangulia Mungu na kumuona Mungu. Sasa tunachokiona ni kwamba kitendo kilichotokea wanadamu hawa kuingiliana katika habari ya kuoana na kuzalishana kikamchukiza Mungu maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo kinatupa picha halisi ya mwenendo wa mwanadamu kwa uzuri sana, na usomapo kitabu hiki kwa uangalifu utagundua ya kwamba kina mwongozo mzuri sana unaoweza kukufanya ukawa salama maishani mwako na ukaujua upendo wa Mungu ambao alikuwa ameuonyesha katikati ya wanadamu. Kizazi cha kitaua kilichokuwa kinaendelea kuongezeka katika dunia hii hakikuwa kimezaliwa kwa Kaini, lakini Biblia inataja kwamba Kaini baada ya kupewa taarifa ya dhambi aliyoitenda kumuua ndugu yake Abeli, tunaona kwamba Mungu alimpa kibali cha kwamba maisha yake asije akauliwa na mtu. Na Biblia inasema kwamba Mungu aliweka sharti ya kwamba atakayejaribu kumgusa huyu bwana atalipizwa kisasi mara 7. Kwa hiyo Kaini aliishi miaka mingi duniani. Sema Biblia haikutaka kuitaja kwa sababu tayari alikwisha kuasi, alikwisha kuwa chukizo mbele za Mungu. Lakini kwa mujibu wa maandiko, yeye alikuwa na watoto wengi. Inaonekana kwamba katika ukoo wa Kaini walizaliwa watoto warembo zaidi wenye kuvutia, hadi watoto wa wataua wakawa wanaona kwamba kule kwao hakuna wasichana wazuri. Mwisho wa siku wakaangukia kwa watoto wasio wa kitaua. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaweza kujifunza katika kitabu cha Mwanzo, na hapa ndipo tunapoona jumla ya cheche za anguko la mwanadamu, na mwisho wa siku tunafika kwenye hatua ambayo inaitwa gharika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia hapa, niombe tuangalie ile sura ya 7, tunaona kitu kingine ambacho kinazungumzia gharika. Sura ya 7 neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi jitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili uhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunachokiona ni kitu gani? Kwamba Mungu alipoona machukizo yanaendelea kwa wanadamu, alipoona ya kwamba mawazo yao saa zote wanawaza upumbavu, kwamba hata leo kuna watu wote ambao wanajua wanatunzwa, wanaongozwa na Mungu, lakini ndani ya mioyo yao wanawaza ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana hata miongoni mwetu hapa kuna watu ambao yuko anawaza kwamba tukitoka hapa leo naenda kumkaba mtu. Kuna mtu yuko moyoni mwake anasema leo naenda kumpiga mtu, naenda kumdanganya mtu. Yuko nyumbani mwa Bwana. Sikiliza, katika mambo yanayomchukiza Mungu ni haya. Wewe ambaye umekwisha kujua kweli ya Mungu, jihadhari sana kufanya kitu kinyume, kwa sababu matokeo yake utapata shida. Tunaona ya kwamba katika ule mwaka ambao Nuhu alikwisha ishi, Biblia inasema kwamba alikuwa ameishi miaka 600, na yeye alikutajwa kwamba alikuwa ni mmoja wa watoto wa familia ya Kitaua. Alikuwa anaishi miaka 600 umri wake. Na wakati huo ndipo Mungu alipoona sasa kwamba hasa maovu yamezidi. Haiwezekani ulimwengu mzima wanadamu watatu tu, wanaume watatu ama wanne, ambao ninawaona sasa bado wananitambua mimi, lakini wengine wote wameamua kuchagua njia zao wenyewe. Sasa kila mmoja amechagua kujichafua mwenyewe, hakuna anayemtafuta Mungu hata mmoja, isipokuwa namuona huyu bwana ambaye anaitwa Nuhu, kwa sababu zozote zile amepata kibali machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukisoma vizuri unaona jinsi ambavyo Mungu akikupa upendeleo hakuna mtu anayeweza kuzuia.
Neno la Mungu linatuonyesha jinsi ambavyo Mungu aliona kwamba anastahili Nuhu aishi. Ile 6 ule mstari wa 8 panasema, lakini Nuhu amepata neema machoni pa Bwana. Lakini hapa juu ule mstari wa 6 panasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu, na akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimevifanya. Kwa hiyo tunaposoma neno hili tunaona kwamba Mungu aliposema nimegairi kumfuta mwanadamu juu ya ardhi, haimaanishi kwamba alikuwa amesema kwamba kuna mtu nataka nimwache. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nafutilia mbali, hakusema kwamba nataka nipunguze watu katika hii dunia. Badala yake alisema nafuta wote katika hii dunia, maana wamezidi kunichefua. Kadri ninavyowapa neema, nawaletea chakula, nawaletea amani, lakini hawa watu wanaendelea kunichefua mimi. Sasa kilichobaki, kwa sababu ya uovu wao, nawafutilia mbali kizazi chote pamoja na wanyama na ndege wa angani na virukavyo na vilivyoko wapi vyenye pumzi vinavyopumua, na vifutilia mbali. Yalikuwa ni matokeo ya uasi uliokuwa umezidi duniani. Na uasi wenye kuchukiza ni pale yule anayetaka kuoa ama kuolewa anapojaribu kwenda mahali ambapo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote bora tu nianguke, ili mradi nisionekane kwamba ni binti nisiyeolewa. Lakini nakwambia Biblia inaweka wazi kwamba machukizo yaliyopelekea dunia kuangamizwa kubwa zaidi ni hilo. Mungu alipoona hawa watu bado wanaendekeza upumbavu, hawajua wanakokwenda na hawakujua kusudi la Mungu. Unajua, tangu shetani alipoleta shambulizi katika ufalme wa Mungu baada ya kumgusa yule mwanadamu na kumtia kwenye hatia ya kutenda dhambi, kilichotokea kwamba Mungu alijipanga, alijiweka sawa kuendelea kujenga ufalme wake katika hii dunia, na alikusudia ujenge ufalme kupitia wanadamu hawa hawa. Kwa hiyo tunaona kwamba jambo hili lilikuwa chukizo kwake Mungu, lakini tunaona kwamba mtu anayeitwa Nuhu alipata kibali, alipata neema. Tuongoze kuona ni wapi panapofaa, lakini haturuhusu hisia za kiroho zijifunue kwetu tuone ni mahali gani panafaa. Matokeo yake tunatengeneza machukizo katika maisha yetu. Matokeo yake tunatengeneza laana ambayo inatuandama maisha yetu yote. Ni kwa sababu hatuangalii, hatuhusishi habari za Mungu, hatuoni kwamba tunaenda wapi, hatutambui kitu hiki tunachofanya ni kitu gani. Unajua wenzetu katika watu tunaita wa mdogo, wao niwahi kuhudhuria siku moja hapa jirani, wao wanapofungisha ndoa wanaweka na sharti pale pale kwamba mkishindwana bwana muachane kwa amani. Nilisikia siku moja tena, nilialikwa na mchungaji akasema, tumewafungia leo ndoa, lakini kesho mkiona mmechokana muachane kwa amani. Lakini sisi tunasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasemaje tunapofunga ndoa? Mwanzo Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, na hao watu wawili watakuwa mtu nani? Mmoja. Hiyo ni kesi nyingine ambayo inasumbua wanandoa mpaka leo. Amen. Amina, watu wa Mungu. Ni kwamba hiyo ndivyo ilivyo, lakini sisi tunaondoka na utaratibu wa neno la Mungu kama tunavyojifunza katika kitabu hiki cha Mwanzo, na tunaona kwamba gharika iligharikisha watu wote, ilidumu siku nyingi, siku 40, mvua ilinyesha usiku na mchana. Biblia inasema hivi, na nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kuna andika Yusufu ile Mwanzo ule mstari wa 39 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5 utaona, lakini tuna